Wa kutoa kafara, na kama serikali yetu iko na masikio ingekubali kusikiza wazee kama mimi, maana mimi ndio nilisaidia Kibaki apate kiti Kenya hii, na sasa ningekubali kama Gachagua angenitafuta nimwonyeshe maarifa ya kutafuta uongozi wa dunia, wa nchi hii, sababu mzungu hakuwa mchezo. Tulipigana na yeye akiwa na ndege na bomu na bunduki na kila kitu. Sasa hii tear gas wanapiga huko ni ya bure kabisa, ni serikali wanahangaisha na ni uchumi wetu wanahangaisha. Kwanza wangetafuta wazee kama mimi, tuketi chini niwaeleze dawa ya nchi ni nini, sababu mimi naongelewa na Mungu na nimetumwa kwa serikali. Hata nimeandikia Israel, nimeandikia Egypt, nimeandikia Ethiopia, nimeandikia nchi ya Saudi Arabia na nimeandikia Kenya, viongozi wetu wasikie, tuwaambie Mungu anahitaji nini. Wakati huu munaona nimevalisha nguo ya gunia, si kupiga tear gas wala kupiga bunduki, haitasaidia kitu. Usaidizi utatoka kwa watu wakishikwa vizuri na serikali. Sasa ningeomba serikali ikubali, itafute hawa wazee, maana tuko wazee saba Haide ni serious, wanaongea na Mungu moja kwa moja kusema ni kitu gani tutafanya tufunguliwe, maana tunaishi kwa utumwa. Tuitise ufalme wa mbinguni uje utawale, maana hii utawala unatawala ni utawala wa shetani. Ningewauliza wote wanahusika waanze kutafuta wazee, si kupiga watoto na tear gas. Watoto wanapigwa na tear gas na ni chinda imefuata hawa. Tungetaka watutafute, tuwaambie maarifa ya kutulia, ya kutuliza mambo hii yote, maana tuliweza kutuliza hata kama ni Raila, tumewahi kutuliza hata wengine wengi tukiambiwa na Mungu. Sasa wangetutafuta tuwaambie sababu ya vita hii. Mwanzo kuna watu wanapigwa na tear gas sababu hapa ndio covenant iko hapa Kenya, na sisi tumeambiwa mambo ya hiyo covenant. Tushikane na serikali yetu, tujenge hiyo covenant, itengeneze mambo ya dunia mzima. Hata Israeli vita ile iko huko, sisi ndio tutatuliza hapa, na hatusemi na mzaha ati tupewe pesa ama mashamba ama manyumba. Sisi tunaongea vile Mungu amesema, na tungetaka watutafute mahali popote serikali iko, hata kama ni rais, tukae chini na yeye tumwambie kitu gani inakula nchi, sababu anapigiwa kelele kelele kelele. Sisi tungeuliza na kunyenyekea kwingi, maana hata Yesu alinyenyekea kwetu na mwisho tukamuua. Tungetaka munyemelee sisi. Sisi ndio tuna neno ya mwisho wazee, na Mungu anasema hata hakuna wazee hapa wa kusimama mwanya huu, sababu tumejaribu kuongea na serikali yetu haina masikio hata kidogo. Tungetaka wao wasikize ile maneno tuko naye, tuokoe nchi, maana vijana wetu hata wakiwa wengi hawana maarifa wamepewa na Mungu, lakini uongozi tumeambiwa ni yetu na watoto yetu, na ndio wameamuka, sababu serikali haisikii, inakimbilia uchumi tu, kuongeza kuongeza uchumi, na uchumi haina makosa, watu ndio wana.